Mfaume, mara ya mwisho tulifanya mahojiano nafikiri kama miaka 2 au 3 iliyopita. Ulizungumzia historia ya kutoka Nyarugusu kuja Marekani, na sasa hivi umekuwekwa hapa Marekani kwa kipindi nafikiri zaidi ya miaka 5 au 6 sasa. Hebu nisaishe kama ni sahihi.
Miaka 7.
Miaka 7. Na una mji wako na familia yako na umeacha ndugu jamaa na marafiki nyumbani. Na sababu ya mahojiano ya leo haya ni kuzungumzia historia ya nyuma ulikuacha nyumbani, na nyumbani ni Kigoma Nyarugusu. Uko sahihi, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu tuambie, kwanza tupatie salamu za ndugu jamaa na marafiki ulioacha nyumbani, hali yao inaendelea vipi?
Niseme kwamba shukrani sana kwa ndugu mtangazaji ili kwa kuja kutembelea ndugu jamaa na marafiki ambao walioko nyumbani wako salama.
Ndio.
Mshukuru Mungu, japo misukosuko ya 1 2 3 kwenye kambi ya Nyarugusu waliomo, lakini hali zao wako salama.
Hali zao ziko salama na wanaendelea na shughuli za maisha yao kila siku, na wengi ya ndugu zako jamaa na marafiki na wananchi wote walioondoka Kongo, lengo lao ni kuja katika hizi nchi zilizoendelea, kwa mfano Marekani, Ulaya na nchi ambazo zimekubali kuwachukua kama makazi yao ya kudumu. Sasa pale Nyarugusu Kigoma, kuna ambapo ni Tanzania, kuna baadhi ya zaidi ya watu wangapi ndugu jamaa na marafiki wamebaki pale?
Kwa idadi ya wakimbizi waliopo kambini Nyarugusu,
Ndio.
kwa idadi ya waliomo wanaweza wakawa kama elfu
40.
40 hivi kama sijakosea.
Ndio. Sasa kama ni idadi hiyo kubwa sana iliyokuwepo pale katika kambi ya Nyarugusu, ni haiko peke yake. Sasa katika hiyo kambi ya Nyarugusu imezungukwa na vijiji vingapi? Unaweza ukavikumbuka na kuvitaja?
Ya kambi ya Nyarugusu imezungukwa na vijiji vingi tu sana ambavyo viliopo karibu kambi ya Nyarugusu, viliopo karibu kando kando ya kambi.
Ndio.
Kuna kijiji cha Nyarugusu kijijini, kuna kijiji cha Heroshingo, kuna kijiji cha Makere, kuna kijiji cha Mvugwe, Nyamidawe, Mwali, na hivyo ndio vijiji ambavyo viko karibu ya kambi, ambavyo wakimbizi wanaweza wakatembea hata kwa mguu wakaenda kwenye hivyo vijiji wakafanya hata tuseme vitu kama biashara, anza kwenda kutafuta vitu kama vile kula, vitu kama hivyo.
Karibu ya Sawa sawa. Umetaja zaidi ya vijiji karibia 6 hivi ambavyo vinazunguka kambi ya Nyarugusu, na hivyo vijiji ni vya wananchi wa jamhuri kutoka Jamhuri ya Watu wa Tanzania, na nyinyi kuna zaidi ya watu 40,000 ambao walikuja miaka hiyo mingi sana ya nyuma na kuweza kupatiwa makazi hapo Nyarugusu. Sasa hebu tuambie mahusiano sasa ambayo unayapata kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanaishi katika kambi ya Nyarugusu na hivyo vijiji zaidi ya 6 ambavyo vinaizunguka kambi ya Nyarugusu. Hebu tupatie taarifa kuhusiana na mahusiano yaliyopo.
Mahusiano, kuhusiana na mahusiano,
Ndio.
wakimbizi ambao waliopo kambini Nyarugusu na wananchi wa Tanzania ambao wako kando kando ya vijiji, mahusiano ni mazuri, ila kinachotaka kuharibu mahusiano niseme ni uongozi wa serikali ya Tanzania ambao unaongoza kambi hiyo.
Ndio. Ndio.
Ndo unaotaka kuharibu mahusiano au tuseme ndo waga unaharibu mahusiano ya wakimbizi na
Na wakazi wa hivyo vijiji inayozunguka kambi ya Nyarugusu.
Watanzania. Ndiyo.
Umetaja viongozi, hebu twende sasa katika viongozi wanataka kuyaharibu au wanayaharibu mahusiano yaliyokuwepo kivipi? Hebu fafanua.
Mahusiano ya wakimbizi na wenyeji
Ndio,
wanayaharibu kuzuia wakimbizi wasitoke nje ya kambi na wenyeji wasiingie ndani ya kambi.
ndio, ndio.
Endapo kwenye ndani ya kambi ukisema utoke Nyarugusu kwenda Makere utapitia ndani ya kambi.
Mhm, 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 mhm,
Ukisema utoke Mvugwe uende Nyarugusu utapitia kambini.
mhm, mhm. Ndio.
Ukisema utoke Roshingo uende Makere, uende Nyamidawe, uende Mvugwe utapitia kambini.
Mhm, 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 hmm,
Sasa ukisema kwamba nyinyi wenyeji hamwezi mkapita, hamwezi mkaingia kwenye kambi, ni kama vile umekata moja kwa moja, umekata mawasiliano na wakimbizi.
mhm. Mahusiano na wakimbizi. Sasa kutokuruhusiwa sasa kwa wenyeji na wakazi ambao wapo katika hizo kambi pale, ambapo unasababishwa zuilo hilo linasababishwa na viongozi, limeleta tafuruku gani hivi katika hizi siku za karibuni, ambapo tumeona kuna video kadhaa zinasambaa zinaonyesha matukio kadhaa yaliyotokea pale. Hiyo tafuruki, hebu izungumzie kwa kifupi.
Kwa kifupi,
Mhm,
mkimbizi ambaye aliyopo ndani ya kambi Nyarugusu sio mkimbizi ambaye yuko huru.
mhm,
Hicho ni kitu cha kwanza.
mhm,
Watanzania tumewashukuru kwa kutupokea na kama majirani wenu kwa kutupokea na kutuweka kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu.
mhm, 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 mhm,
Nyarugusu ni kambi ambao, yani tuseme Tanzania ni mpaka, ni nchi ambayo imepakana na Kongo.
mhm. Ndio.
Na kwenye hiyo kambi kuna wakimbizi wa Kirundi na wakimbizi wa Kikongo.
Mhm. Ndio.
Hao ndo wakimbizi, idadi ya wakimbizi wengi ambao, lakini wakimbizi wengi ni wa Kikongomani.
Mhm,
So kwa hiyo tuseme malezi sio mazuri, kwa sababu ukisema kuhusiana na sheria za UNHCR zinasema kwamba mkimbizi haruhusiwi kutoka ndani ya kambi kwenda kutafuta nani, kutafuta chakula, yani kila kitu anapokea.
mhm, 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 mhm,
Anapata turubali kila baada ya miezi kadhaa, yani isipite miezi mitatu hajapata turubali.
mhm, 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 mhm.
Mkimbizi anapokea chakula chochote kile ambacho anachokihitaji.
Ndio.
Mkimbizi anahitaji pesa za matumizi.
Ndio.
Sasa kwenye miaka ya nyuma,
Mhm.
kipindi mimi nimeingia kambini, tumeingia kambini 96 ndio tumeingia kambini.
Ndio. Mhm,
Kipindi cha PAM, hizo program zote mkimbizi alikuwa akihudumiwa sawa sawa.
mhm, mhm. Ndio.
Sasa hivi ukienda kambini kuhusiana na dawa, yani tuseme kuhusiana na matibabu, kambini hakuna matibabu.
Mhm, mhm. Ndio. Mhm,
Kambini hakuna matibabu.
mhm,
Wakimbizi ukienda kule hospitalini unaweza ukalazwa hata ukafanya wiki mzima huoni dawa yoyote.
mhm, mhm. Ndio.
Wengi wanatoka hospitali wanaenda wanatafuta dawa kwenye mitaani huko za kununua.
Ndio.
So mkimbizi hivyo hivyo, tuseme mkimbizi haruhusiwi kutoka kwenda kutafuta chakula kama hana chakula.
Mhm, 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 mhm,
Tuseme kipindi mpaka sasa hivi hiyo hali ipo. Unakuja unampokeza mkimbizi chakula cha kukula wiki moja, unamwambia hali hicho chakula mwezi mzima.
mhm,
Hiyo hali ni hali ambayo inaleta utata sana.
mhm,
So Unakuta mkimbizi unampatia turubali, hiyo turubali aitumie ndani ya miaka 2. Na kwa hili jua turubali lenyewe likishapigwa na jua haifiki hata miezi 6, turubali lina mkimbizi inabidi aende kutafuta nyasi aezeke, aweke juu ya hiyo turubali ili lisivuje au lisipigwe na jua ili
aweze kumuhifadhi yeye na familia yake, watoto na kadhalika.
Ndiyo.
Sasa hilo turubai ni nyumba ya muda ambayo wana wakimbizi pale Nyarugusu. Hata wewe mwenyewe uliishi pale zaidi ya miaka mingapi? Hebu tusaidie.
Miaka 20.
Miaka 20, na sasa uko hapa Columbia, South Carolina. Na hizi taarifa unazileta, yani au unazipata ambazo unashirikiana nasi kutupatia ni taarifa za ndugu zako ambao wamebaki Nyarugusu pale. Sasa hebu twende sasa katika wanapokwenda kutafuta nyasi ili kuweza kujikinga, labda niseme hivyo, na kujihifadhi ili kuwa salama. Tuambie ni kitu gani kinatokea sasa nje ya hivi vijiji sasa, na watu hawa wa viongozi wa serikali wa mkoa wa Kigoma ambao wanaangalia usalama wa wanavijiji pamoja na wakimbizi pale. Ni kitu gani kinatokea kati ya sasa hawa wakimbizi sasa wanaenda kutafuta hizi nyasi ili kuja kujenga nyumba zao ili waweze kujilinda wazazi pamoja na familia zao na watoto. Kwako Mfaume, endelea.
Sasa tuseme mtu ukienda kutafuta, tuseme mfano mianzi. Kipindi chetu ukienda kutafuta mianzi, unaenda huko ukishikwa na maliasili, kama huna hela mfukoni hautoki, utaishia kituoni, Kituo cha polisi.
Ndio. Kituo cha polisi sasa. Sasa kuna utaratibu gani sasa? Nyinyi ni wakimbizi na sasa hao wakimbizi tunawazungumzia hao ndugu zako ambao marafiki na jamaa umewaacha huko wanakamatwa na polisi katika, na tunajua sisi wote hapa sio wataalamu wa sheria, lakini wakimbizi wana sheria zao ambazo wamewekewa kambini pale. Sasa kwa nini wanabaki katika vituo vya polisi vya watu wa wilaya husika au mkoa hapo wa Kigoma? Kwa nini hawarudishwi kambini ili masuala ya kisheria yanayohusu wao wakimbizi pale Nyarugusu? Unafikiri ni kitu gani hasa kinachoendelea?
Amin, tuseme kwa kumlinda mkimbizi, sifikiri kama mkimbizi ambaye yuko pale kambini yuko huru.
Ndio.
Kwa sababu ukilinganisha mkimbizi aliyoko kwenye kambi ya Nyarugusu na wakimbizi walioko kwenye kambi zingine kwenye nchi zingine, nikisema mfano kama vile Kenya, nikisema mfano kama vile Mozambique au Msumbiji, au ni wakimbizi wawili ambao wako tofauti. Kwa sababu ukiwa kwenye kambi ya Kenya una ule wewe ni mkimbizi, una kibali cha ukimbizi, lakini una haki kwa pesa zako ya kusafiri kwenda mpaka Nairobi na utarudi. Na una haki ya kwenda kukaa Nairobi kama una uwezo wa kukaa wa kumudu maisha ya Nairobi, na utarudi tena kambini.
Ndio.
Mimi nina familia iko Nairobi, baba mzazi yuko Nairobi na waga anakaa, ye ni mkimbizi. Na nina mjomba yangu yuko Msumbiji, yeye anakaa mjini na yuko mkimbizi. Hivyo vitu havipo Tanzania. Havipo Tanzania. Ukitoka kama we ni mkimbizi, ukitoka ukienda Kigoma mjini, ukishikwa na migration, ukishikwa na migration wewe unafungwa. Kama familia yako hakuna kitu chochote, yani haupelekwi hata kwenye ofisi za UNHCR. Wewe unafungwa kama familia yako haina kitu chochote, kama ni maskini, wewe utaishia jela tu huko.
Uko Kigoma.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya wakimbizi ambao walitoka katika kambi ya Nyarugusu wakaenda labda kutafuta chakula au kufanya shughuli zao Kigoma mjini, wakakamatwa na immigration. Kuna baadhi ya wakimbizi, ndugu jamaa na marafiki ambao unawafahamu ambao kwa sasa hivi wako wamekamatwa na jeshi la uhamiaji wa Tanzania hapo Kigoma?
Sasa hivi sina Sina hizo habari ambazo naongea ni habari za nyuma, kipindi ambacho tulikuwa tunaenda yani tuseme mnaenda Kigoma kama vile kusaka maisha.
Ndio.
Kigoma mjini ni kama vile ni sehemu ambayo imeendelea. Ya mnaenda pale mnapiga kazi kule Tanganyika, mnafanya wale wavuvi wanavua. Sasa mkishashikwa hivyo, hata muwaonyeshe vitambulisho ya kwamba sisi ni wakimbizi, hawaelewi. Hawaelewi kama familia yako haijipangi hivyo, yani wewe unaishia jela.
Sasa tuelekeze mazungumzo haya, naona muda umekimbia kidogo, kwenye kuchomwa kwa masoko na kuharibiwa kwa nyumba za wakimbizi wanaishi ndani ya kambi ya Nyarugusu. Ni nini hasa kimetokea katika maeneo hayo katika siku chache au miezi michache, miezi iliyopita huko Nyarugusu, katika taarifa, kama una taarifa za uhakika ambazo umezipata, ni kweli haya yametokea ndani ya kambi ya Nyarugusu? Nini maoni yako?
Hivyo vitu ni kweli, na hivyo vitu waga vinajitokeza kila, yani tuseme kila msimu.
Ndio.
Ina depend na mkuu wa kambi yule ambao wanaita bwana makazi atakuwa ni nani. Na kumbuka miaka yetu kipindi cha Tony Liza, kipindi cha Tony Liza ndo alikuwa bwana makazi, naye alikuja. Wakimbizi walikuwa unajua kambini ni kama vile tunapata wakimbizi wanapata chakula ambacho yani tuseme unampa mtu chakula wiki mbili. Wewe hauna budget ya tumbo langu, yani unampa mtu tu chakula. Sasa inabidi watu wajishughulishe shughulishe kidogo kidogo ili kupata chakula ambacho kinakizi familia. Kuna wale ambao wamejenga maduka duka ndogo ndogo za biashara ndogo ndogo ambazo wanapata hizo duka, wanapata hizo biashara kutoka kwenye vijiji jirani. Kuna wale ambao wanaenda kurangua hivyo vitu Kasulu. Kuna watu wanarangua kwenye hivyo vijiji kama vile Makere. Kuna wale wanarangulia Nyamidawe. Kuna wale wanarangulia Rushingo, Nyarugusu. Sasa wanakuja kuweka kwenye duka zao. Na huko kambini kulikuwepo na soko ambayo hivyo vijiji vyote wananchi kama vile wananchi kutoka Eroshingo walikuwa wanaleta bidhaa vyao, wananchi kutoka Makere wanaleta bidhaa vyao, kutoka Eroshingo, Mwali wanakuja kuuza bidhaa vyao hapo kambini, yani kuja kuwarangulisha wakimbizi hizo bidhaa zao. Kuna wale ambao walikuwa wanatoka mpaka Kigoma mjini. Wananchi wa Tanzania walikuwa wanatoka na dagaa mbichi wanakuja kuziuza hapo kambini. So sasa inafika wakati huyo bwana makazi akishaona hizo activities ziko ndani ya kambi, anaruhusu watu wake, hawa watu inabidi mbomoe maduka yote. Maduka yanabomolewa. Sio hiyo, sio first time, yani sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Wanafanya hivyo yani kiunyama, yani tuseme sio, yani naweza nikasema kwa upande wangu sio haki kibinadamu. Sio haki kibinadamu kufanya kitendo kama hicho cha mtu ambaye umemhifadhi.
Sasa Mfaume, umeongelea mambo mengi sana ya ambayo sio ya haki ya kibinadamu, ya kuharibu biashara za ambazo mnataka ambazo wananchi kutoka wakimbizi kutoka DRC wanazifanya ndani ya kambi, na bwana kambi au mkuu wa kambi anakuja na kuamuru watu waje wavunje hayo maduka na masoko ambayo yamo ndani ya kambi. Sasa hebu tuambie faida ambazo nchi kama Tanzania imeipata au wamezipata kutokana na wakimbizi hawa hawa ambao wanaona kama wakimbizi katika jamii ya Tanzania katika upande wa michezo. Nafikiri kabla hii interview tuliongelea kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa mpira ambao wapo pale Tanzania wanacheza mpira sasa hivi. Hebu zungumzia kwa kifupi tu na kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umetukimbia.
Sawa, kabla ya kugusia hiyo pointi, ndugu mtangazaji, niache nasema ili siku hizi Wamepiga marufuku, hakuna bodaboda atakayezunguka ndani ya kambi.
Ndio.
Hakuna mwendesha baiskeli atakayezunguka ndani ya kambi. Hakuna zile activity zote. Na unajua hizo bodaboda ndo zinawasaidia kwenda kwenye store. Wakienda kwenye store lazima chakula wakipeleke kwenye bodaboda.
Watumie bodaboda kufanya usafiri. Kwa sasa usafiri umepigwa marufuku. Endelea.
Usafiri umepigwa marufuku. Sasa wakipiga nani bodaboda nani marufuku, hicho chakula kwenye store watakiletaje? Na kuna wale ambao wana familia kubwa, tuseme mfano anaweza akapata kilogramu 50 za unga. Hizo kilogramu 50 za unga au 70 za unga ataziweka kichwani kuzipeleka nyumbani kwake ambako anatakikana kutembea 5 mile au tuseme anatakikana kutembea mileage 5 kwa mguu,
ambazo ni sawa na kilomita kama 15 au 10 au 12.
Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Yaani ni swala ambalo la kiunyama zaidi, yani ni swala ambalo sijui hata ni litafsiri aje hilo swala.
Sasa masuala yote unayoongelea hapa yanahusiana na jeshi la polisi ambalo liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Sheria pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ujumbe wako sasa, kabla tujaenda katika Wizara ya Utamaduni na Michezo ambako kuna wachezaji wa mpira ambao wengi wao umecheza nao wewe binafsi. Sasa ndio kwa maana hii interview tumeifanyia katika viwanja vya michezo hapa Armour Recreational Park ambayo iko Columbia, South Carolina. Kwa wale ambao mtaona background, kuna mechi kadhaa ambazo zinaendelea kama ambavyo mnaziona hapo. Hizo ni mechi zinachezwa za ligi ya daraja la 5. Sasa turudi katika wacheza mpira sasa, wachezaji wa mpira wanaochezea vilabu vikubwa. Ni faida gani kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu imetoa katika maeneo ya kimichezo katika nchi yetu ya Tanzania? Kwako Mfaume.
Ya, niseme kwamba Tanzania ingekuwa, yani tuseme Tanzania ingekuwa na uhusiano mzuri na wakimbizi kwa michezo yoyote ile ambayo tukianza na mziki pamoja na mpira, mipira yote wangekuwa na wachezaji wazuri wa upande zote.
Ndio.
Tukienda kimziki, kuna baadhi ya wanamziki ambao wamepiga na Christian Bella ambaye ni mwanamziki mkubwa kwenye bendi za Tanzania ambao wametoka kambini na amewatambulishaga kwenye tamasha lake moja kule Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Na wameonyesha vipaji. Na kuna mmoja ambaye alikuwa anaimba naye sasa hivi yuko hapa Marekani, yuko New York.
Ndio.
Ambaye alikuwa anaimba na Christian Bella. So yuko hapa New York, ambaye ni mkimbizi, ni Mkongomani. So tukienda kwenye masuala ya mpira, Mpira wa mguu.
Mpira wa mguu.
Kuna wachezaji wengi ambao wamecheza timu ya taifa ya Tanzania ambao wametoka kambini. Nikizungumzia Hamisi Tambwe. Hamisi Tambwe alikuwa ni mkimbizi, amechezea timu ya taifa Ya Tanzania.
ya Tanzania. Hamisi Tambwe.
Hamisi Tambwe. Nikizungumzia Saidi Maulidi.
Saidi Maulidi.
Saidi Maulidi ni mchezaji aliwahi kuchezea timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikuwa ni mkimbizi na amepitia kwenye timu ambayo ilikuwa anachezea mimi mpira. Saidi Maulidi.
Sasa kabla tujaenda kwa wengine, umemsema Hamisi Tambwe, Saidi Maulidi, ni miaka gani hawa kama una kumbukumbu nzuri kabisa ili tuweze kuweka katika record?
Hamisi Tambwe, Hamisi Tambwe sio hata miaka mingi sana. Saidi Maulidi huyo ndo nakumbuka kwenye 2000 na ametoka sijui 2005 hivi ndo ametoka. Na alikuwa mchezaji mkubwa sana.
Sawa sawa. Sasa twende wengine sasa.
Na kuna baadhi ya wengine ambao wanachezea Taifa Stars ambao siwawezi sasa hivi, siwezi kuwataja majina ndugu mtangazaji.
sasa hivi Sasa hao tutawahifadhi katika mahojiano mengine.
Hao ni hao ni wachezaji ambao mimi Nimesoma nao yani darasa moja kuanzia darasa la Yani kuanzia darasa la kwanza mpaka kumaliza.
La kwanza.
Unajua kambini tunasoma program ya Kongo.
Ndio.
Ndio tunasoma.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya wachezaji ambao wanachezea Taifa Stars kwa sasa
ya Tanzania ni Wakongomani.
na Na ni Wakongomani.
Sasa kwa wale wanaoifuatilia American Swahili News na Swahili Villa Online TV, ni huyu ni Mfaume, yeye mwenyewe ni mchezaji mpira, anacheza mpira hapa, ndio maana tumeamua tuje tufanye interview hii hapa, na kuna upepo sasa hivi umeanza kupiga, kwa itakuwa ni kuna disturbance kidogo ya upepo, mtatuia radhi kwa sababu tunaelekea kwenye mwisho wa mahojiano haya. Sasa nini ushauri wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu matangazo haya huwa tunayawapelekea wahusika wa serikalini wayasikie na wafanyie utaratibu mzuri tu wa kujenga mahusiano kati ya sisi, kwa sababu Kongo sasa DRC iko katika East African Community. Nini ushauri wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ushauri wangu kwa viongozi wa serikali ya Tanzania, haswa haswa wale ambao wanaoangalia kambi.
Ndio.
Yaani nikisema serikali kuu na serikali ambayo inaoangalia kambi. Yaani ushauri wangu, yaani ningetaka kuelekeza kwamba wasitoe mahusiano ya wakimbizi na wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Yaani nikisema wananchi wa Tanzania na wakimbizi, na maana kwamba wangewaachia uhuru au tuseme wawapatie vibali vya ukimbizi.
Ndio.
Wale wakimbizi wao wanajitambua kwamba sisi ni wakimbizi.
Ndio.
Lakini tunakuja hapa Dar es Salaam kutafuta maisha kama wananchi wa Tanzania wanavyotafuta.
Ndio.
Tuko hapa Mwanza juu ya kutafuta maisha kama vile kama sawasawa na wananchi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Tanzania.
Sasa hivi DRC iko kwenye East African Community.
Ndio.
So huo ni uhusiano mzuri. Kwa hiyo mchezaji anaweza katoka kambini akaenda kucheza kwenye akaenda kucheza
kilabu chochote cha mpira,
kilabu chochote cha mpira.
Ndio.
Hakuna timu kwenye mkoa wote, yani tuseme mkoa wote wa Kigoma.
Ndio.
Nikizungumzia mkoa wote wa Kigoma, ambayo zile timu ambazo mnazozijua, ambayo ilikuwa nakuja kutoka sare kambini.
Ndio.
Wanajeshi wa JKT walikuwa wanakuja kambini wanapigwa mabao yasiyopungua 4. So, yani kambini kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo kambini.
Kambini kuna vipaji vingi sana. Sasa tunakwenda mwisho wa kukamilisha mazungumzo haya. Naona tumeongea zaidi ya karibia na karibia nusu saa, dakika 28 hivi na kwenda 29. Kwa wale ambao mnajiunga au mmejiunga kufuatilia mahojiano haya, Mfaume yeye ni mkazi sasa hivi wa hapa Columbia, South Carolina, na sisi American Swahili News headquarters zetu ziko hapa Columbia, South Carolina na Washington DC ambako kuna Swahili Villa Online TV. Hii ni mara yake ya pili au ya tatu anaungana nasi katika kufanya mahojiano ya kuzungumzia wale ndugu zake aliowaacha Nyarugusu kule Kigoma. Sasa wewe mwenyewe binafsi ulipita pale kambini ukiwa mdogo, na kuna baadhi ya ndugu zako, rafiki na jamaa walizaliwa pale Kigoma, Nyarugusu kambini. Sasa wale ufikiri kwamba wana Utanzania ambao haukubaliki. Hebu zungumzia kwa kifupi tu kuhusiana na wale ndugu zako, marafiki zako waliozaliwa kambini pale Nyarugusu. Nini mtazamo wako?
Sasa ndugu mtangazaji, niseme kwamba asante sana kwa hilo swali.
Ndio, naona upepo hapa unapiga sana.
Unajua ndo pale nimesema kwamba endapo serikali ya Tanzania ingekuwa na uhusiano mzuri na wakimbizi waliopo kambini, wao ndo wangekuwa na advantage kubwa sana kwenye Kwenye hili hifadhi ambalo tumepewa, kwenye hili hifadhi ambalo tumepewa la kuja huku Marekani.
Ndio.
Tuseme kwamba tumewashukuru kwa kutupa hifadhi na kwa kutokutoa, yani kwa kutokutia ile hold up ya kusema ya kutokutuzuia kuja huku. Tuseme kwamba tumeshukuru kwa hilo.
Ndio.
Lakini ingekuwa kwamba yani ingekuwa eti kwamba Watanzania na wakimbizi wa Kikongo ambao wako kambini Nyarugusu wako uhuru, Watanzania wangekuwa na chance kubwa ya kuja hapa Marekani.
Ndio. Hapo hapo tufafanulie, wangekuwa na chansi kubwa Watanzania wanao katika zile kambi zinazozunguka Nyarugusu kuja Marekani kivipi? Endelea hapo.
Ya, wangekuwa na chance kubwa ya kuja hapa Marekani kivipi? Ya, ule uhuru ungepatikana.
Ndio.
Wakongomani yani tuseme wakimbizi ambao walikuwa wapo kwenye kambi ya Nyarugusu, si wanatoka wanaenda Kigoma, kuna wale ambao walikuwa wanaenda Dar es Salaam, kuna wale ambao walikuwa wanaenda Mwanza na kadhalika, mikoa mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sasa asili ya mwanaume lazima akikutana na mwanamke, yani dada zetu wa Kitanzania wanapendana, na wakishaoana anajua kwamba nimeoana na Mkongo ambaye ni mkimbizi, so
Dada zetu wa Kitanzania ambao wanapendana. Ndio. Ndio. Mkimbizi. Ambaye yuko katika niseme tu mipango ya kuja Marekani au Ulaya.
ya kuja Marekani. So kuna Watanzania ambao walikuwa ambao nawajua wako hapa Marekani, ambao dada mmoja alikuwa ni mkazi wa Makere, ameolewa, alikuwa ni jirani, alikuwa
Ndio. Makere. Makere, hebu fafanua kwa wale Watanzania watakaosikiliza haya mahojiano. Makere iko wapi?
Makere iko dakika 15 na kambini.
Dakika 15 kutoka kambini, ndugu zetu wa Tanzania. Ehe, endelea.
Makere iko dakika 15 kutoka nani? Kutoka kambini.
Ndio, ndio.
Huyo dada amebahatika, ameolewa na huyo kijana, wamezaa naye watoto 6 kambini, na huyo dada amekuja hapa Marekani, mumewe amebaki kambini, ambaye huyo dada ni Mtanzania wa Makere.
Toto 6 kambini pale. Makere.
Kuna huyo binti mwingine, dada mwingine ambaye yeye ni mtu wa Shinyanga, lakini wamepatania na mwanaume wake huko Mwanza, ambaye na yeye yuko hapa Marekani.
Mtu wa Shinyanga. Ndio, ndio.
Kuna wengi na wengi na wengi ambao wako hapa Marekani.
Ndio, ndio.
Sasa ile opportunity ya kumwacha mkimbizi awe huru ingefunguka, Watanzania wangekuja wengi hapa. Na tuseme kwa upande wa mwanamke, tuseme akianza kujenga, hatajenga Kongo, hajui Kongo, atajenga Tanzania.
Atajenga Tanzania.
Huyo mwanamke atajenga Tanzania ambako ni kwao, na mimi kama mume wake nitajisikia kwamba nimejenga kwao, na yani nimejenga ukweni kwangu, niko huru.
Ndio, ndio. Kwa wakwe ukweni uko huru.
Sasa hivi hata kama mimi sina, niseme mke wangu ni Mkongo, nikisema nijenge Tanzania nitajisikia kwamba mali zangu hazina usalama.
Sasa hapo umezungumzia swala moja zuri sana la kujenga sasa hii mahusiano ya ndoa ambapo kuna sheria ya au sera ya diaspora ambayo inataka kutengenezwa. Sasa inaelekea kwamba kama ikitengenezwa ili swala la Wakongomani, ndugu zetu Wakongomani ambao wameoa Watanzania na wengine wako huku Marekani sasa hivi, nao hao watakuwa wameachwa nje ya swala hilo la sheria hiyo ambayo wanazungumzia kupata, wanasema specials, hadhi maalum au special status na uraia pacha ambalo limetupwa nje ya mjadala kutengeneza hiyo sheria. Sasa hatujui hawa Wakongomani nao watawekwa katika maeneo gani na watoto ambao wamezaliwa na baba ambaye ni Mkongomani. Kwa hiyo kuna mvurugano mkubwa sana. Sasa turudi katika swala la mwisho sasa hili la kutuma pesa nyumbani Tanzania. Kuna Wakongomani wengi sana hapa Marekani, Uingereza na Australia wanatuma pesa Kigoma pale. Na unafikiri serikali ya Tanzania inavyosema kwamba Watanzania wengi wameongeza kutuma pesa Si sahihi kuhusiana na kwamba kuna Wakongo wengi zaidi, Wakongomani wengi zaidi kushinda Watanzania hapa Marekani, vile vile na Ulaya pamoja na Australia. Nini mtazamo wako katika hilo?
Yaani niseme kwamba idadi ya Wakongo waliopo hapa Marekani wako wengi sana. Sio ambao tu wametoka Tanzania, na kuna Wakongo ambao wametoka nchi mbalimbali. Kuna wale ambao wametoka Kongo directly wako hapa. Kuna wale ambao wametoka kwenye nchi jirani zingine, Uganda, Kenya. Kuna wale wametoka Msumbiji wako hapa. So ukitoa idadi ya Wakongo ambao wametoka nchi ya Tanzania, ukijumulisha na hao wengine ambao wametoka hizo nchi zingine ambazo nimetaja hapo, ndugu mtangazaji, utakuja kukuta idadi ya Wakongo wako wengi. Kwa sababu ukienda kila state, each state hapa Marekani iko na idadi ya Wakongo wengi wengi zaidi. Kila state vile zilivyo state ya 50, kila state mpaka Los Angeles wapo.
Ndio.
So kuhusiana na swala la kutuma hela, unajua sisi tuna ndugu zetu wengi, sio tu mpaka hao ambao wanaoishi kambini. Kuhusiana na swala la kutuma hela, niseme tunatuma hela nyingi.
Sehemu ya pili ya mazungumzo haya itazungumzia utumwaji wa pesa za wana DRC wanaoishi ughaibuni au diaspora ambazo zinakwenda katika kambi za Nyarugusu na vile vile DRC Congo. American Swahili News itakuletea taarifa hiyo katika upande wa pili.